Tunapita katika vipindi vya uchaguzi, mwaka ambao una vishawishi vingi, mwaka ambao una maneno mengi, mwaka ambao wakati mwingine watu wanaweza wasipime kauli zao. Ni mwaka ambao vyama vyote vinatakiwa vipime kauli zao. Chama cha Mapinduzi lazima tupime kauli zetu. Vyama vya upinzani lazima vipime kauli zao, kwa sababu wote tulenge katika kuimarisha amani ya nchi yetu. Kuna wimbo mmoja, na hapa nataka mnisikilize kwa makini sana. Kuna wimbo mmoja wa zamani wakati wa vita ya Amini, mkuu wa mkoa anajua kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Wanasema, Idi Amini akifa mimi siwezi kulia. Sasa jana mwananchi mmoja kanitumia clip na ambayo nitawapa na nyie muisikilize. Naomba muisikilize alafu nitasema ninachotaka kusema.
Mtoni wawe chakula cha mamba. Wapinzani wakifa, sisi hatuwezi kulia, tutawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Wapinzani wakifa, sisi tuwezi kulia, tutawatupa mtoni wawe chakula cha mamba.
CCM oye! Mmeusikia? Sasa tofauti na ule unasema Idi Amini, huu unasema wapinzani wakifa mimi siwezi kulia, nitawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Sasa mimi nataka kusema nini? Huu wimbo wameimba wapenzi wa CCM, wamekaa mahali wameamua kuimba. Lakini sisi chama chetu lazima kiwe chama cha mfano. Wimbo wa namna hii ambao unaimba, hata hawana nia mbaya, wamefurahi, tuna kawimbo kenyewe kazuri hivi, lakini ule wimbo unakaa kwenye vichwa vya watu kwamba wapinzani wakifa mimi siwezi kulia, nitawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Haya ni maneno yanayojenga chuki. Haya ni maneno yanayojenga chuki. Hayajengi upendo miongoni mwa Watanzania. Lazima tutafute nyimbo ambazo zinahamasisha watu bila kuchochea chuki dhidi ya Watanzania wengine. Maana mwisho wa saa lazima tukumbushane kwamba sisi wote ni Watanzania na tuna wajibu wa kupendana bila kubaguana. Ndio maana wimbo wa namna hii kama huu ambao nimewasikilizisha, kwa kweli mimi kama katibu mkuu wa CCM na upiga marufuku kutumika dhidi ya wapinzani. Sisi kama chama mama, kama chama baba katika nchi hii, lazima tuongoze kwa mfano. Lazima tuwe mfano bora wa kutoa kauli zinazounganisha watu. Tuwe mfano bora wa kutoa kauli zinazosambaza upendo. Tusiwe chanzo cha uchochezi.
Mimi naitwa Mohonia Joseph Peter, ni mkazi wa kata ya Dumera. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Mara mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa jimbo la Tarime vijijini, lakini pia nimekuwa ni msaidizi wa ofisi ya Chadema mkoa. Sasa naomba niseme kwa nini nimeamua kuchukua maamuzi ya kuhama chama. Kuna sababu mbili zilizofanya nimechukua maamuzi ya kuhama chama. Sababu ya kwanza, unapojiunga na chama cha siasa, malengo ya chama chochote cha kisiasa ni kushinda dola. Kwa hiyo unapokuwa kwenye chama cha kisiasa ambacho badala ya kuhimiza kushinda dola, kuingia kwenye chaguzi, kinahimiza harakati, unaona chama hicho hakifai tena. Jambo la pili, Chadema ina miaka zaidi ya 30 tangu kuanzishwa kwake, ina miaka zaidi ya 30.
Haijawahi kushinda nchi. Haijawahi kushinda nchi. Wanasema hivi, unayeshindana naye ukiona amekushinda ungana naye.
Nitumie nafasi hii kipekee sana kuwashukuru ndugu zetu wa Chadema na vyama vingine ambao wameamua leo kurudi katika Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru kwa kuamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na wameniletea kadi zao, mafaili ya ofisini, fomu mbalimbali. Nataka niwahakikishie sisi katika Chama cha Mapinduzi tumefundishwa kutochukua vitu vya watu. Kwa hiyo kwa kuwa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ni rafiki yangu, nitampelekea vitu vyake hivi nikamkabidhi. Nitamtafuta, nitamwambia bwana, nina kadi zako, nina t-shirt zako, nina mafaili yako, nina katiba zako, naomba uvipokee mkavitunze ofisini. Vitu ni vyenu, mjue mnavyofanyia, au sio? Sisi tumechukua wanachama tu, vitu hatuchukui, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu mliojiunga na washukuruni, na kwa kweli karibuni, na ninawahakikishia sisi kwenye Chama cha Mapinduzi ukishajiunga hatubagui. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, wanachama wote wa CCM wana haki sawa. Wanachama wote wa CCM wana haki sawa. Kwa hiyo nyie mara mnapopewa kadi zenu, kuanzia hapo mnaposhika kadi tu, wanachama wenu na wanachama wengine wa CCM ni kitu kimoja, na mtashiriki katika shughuli zote za chama bila kubaguliwa na kwa upendo mwingi ambao unapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi.